Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimewaleteeni jinsi ya kutengeneza na kufunga sambusa za viazi tamu sana na kwa njia rahisi. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Moja kwa moja tukianza na upishi huu, nimetumia viazi vinne vikubwa ambavyo nimevikata slice ndogo ndogo na nitanyunyiza na chumvi pamoja na maji, kisha funika uache viazi vyako vichemke ama vitokote mpaka viwe laini. Baada ya dakika 10 ama 15 viazi vyako vitakuwa vimeshalainika. Utavitoa katika moto na kisha vitoe maji. Alafu utaweka pan katika moto wa kiasi, kisha utaweka viazi vyako ulivyovichemsha. Utanyunyiza chumvi kiasi, pilipilimanga kijiko nusu kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, currypowder kijiko kimoja kidogo, garamasala kijiko kimoja kidogo, kitunguu saumu kilichosagwa kijiko kimoja kidogo, tangawizi iliyosagwa kijiko kimoja kidogo, na mwisho kabisa utakamulia ndimu moja. Na utachanganya kila kitu vizuri, uache viazi vyako vipikike kwa moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 3, kisha utaweka karoti mbili ambazo zimeparwa na utaweka na kitunguu cha maji kimoja ambacho kimekatwa slice ndogo ndogo kama hivi, na utachanganya kila kitu vizuri, uache ipikike takribani dakika 5 mpaka 7. Na baada ya dakika 5 ama 7 hivi viazi vyako vitakuwa viko tayari. Utavitoa katika moto uweke katika kibakuli. Utaweka mchanganyiko wako wa viazi katika kibakuli na utawacha viazi vyako vipoe kabla ya kuanza kufunga sambusa zako. Huku mchanganyiko wetu wa viazi ukipoa, tutaanza maandalizi ya kufunga sambusa zetu. Katika kibakuli kidogo utaweka unga wa ngano vijiko 2 mpaka 3 vya kula pamoja na maji kiasi, na utachanganya mpaka mchanganyiko wako uwe mwepesi kama hivyo. Alafu nitachukua manda ama kaki zangu na nitazikata mara tatu. Recipe ya kutengeza kaki iko tayari katika channel yangu, nitaweka link hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe hiyo. Na baada ya kukata manda zangu, sasa ni wakati wa kufunga sambusa zetu za viazi. Katika ufungaji wa sambusa unaweza kutumia kaki 2 ama 3 kwa ukubwa wa sambusa utakavyopendelea. Kwa leo nitatumia kaki 2 ama unaweza kutumia 3, ni wewe mwenyewe. Kisha nitaambatanisha kaki yangu kwa kutumia unga uliochanganywa na maji, na kisha utafunga kaki yako kwa shepu ya pembe tatu. Ukishamaliza utaweka mchanganyiko wako wa viazi ndani, alafu utafunga sambusa yako kama unavyoona katika video, hatua baada ya hatua. Ukishafika mwisho, kisha utaambatanisha tena kwa kutumia unga na sambusa yako ya viazi iko tayari. Ukishamaliza na kisha utaendelea kufunga sambusa zingine hivi hivi. Na sambusa zangu za viazi ziko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza kuweka katika freezer ama unaweza kuzichoma hapo hapo. Alafu nitachoma sambusa zangu. Katika karai lako utaweka mafuta kiasi na utawacha mafuta yapate moto, ila sio sana. Yakishapata moto utaweka sambusa zako na utazichoma mpaka sambusa zako ziive na kupata rangi nzuri ya golden brown.
Na baada ya dakika 7 ama 10 sambusa zangu za viazi zimeshaiva na kupata rangi nzuri ya golden brown, na sambusa zako ziko tayari. Utazitoa katika mafuta uweke katika sahani. Na sambusa zetu za viazi ziko tayari kama unavyoona katika video. Unaweza tolea kwa ukwaju ama ndimu na enjoy sambusa zako za viazi. Nitakata sambusa moja ili mupate kuona jinsi ilivyo ndani. Yani sambusa hii ni tamu, ni tamu sana ajabu. Enjoy kwa soda ama juisi baridi. Kwa mahitaji yote ya spices nimetumia kwa upishi huu, nimetumia spices kutoka kwa brandi yangu Laltia Swahili Spices. Kwa wanaohitaji spices hizi nitaweka nambari ya simu pamoja na Instagram yangu ili upate kwenda kujiangalia spices hizi 16. Ninauza kwa bei ya jumla na bei ya rejareja. Asanteni kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mtataka kuona recipe zingine za sambusa, nitaweka links hapo kwa description box ili upate kuangalia recipe zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram Rukias Kitchen kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.